Mvutano baina ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na manispaa ya Ilala kuhusiana na kampuni ya udalali ya Tambaza iliyopewa zabuni na halmashauri ya jiji hilo kwa kudhibiti mambo mbalimbali ikiwemo uingiaji wa magari makubwa na pikipiki maeneo ya katikati ya jiji ambayo hajapata kibali umeingia sura mpya baada ya mkurugenzi wa kampuni ya Tambaza kumpa siku 7 naibu meya wa manispaa ya Ilala kukanusha na kuomba radhi kwa kuwadhalilisha, vinginevyo watampeleka mahakamani. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya udalali ya Tambaza Bwana Abdalla Abeid amesema kuwa ameshangazwa na taarifa zilizotolewa na meya wa manispaa ya Ilala akiituhumu kampuni hiyo kuendesha shughuli hizo bila kibali wala kufuata sheria. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni ya Tambaza iliyopewa idhini ya kusimamia udhibiti wa uingiaji wa magari makubwa katikati ya jiji pamoja na kuzuia uegeshaji holela wa magari hayo, amemtaka naibu meya Omari Kumbilamoto kukanusha taarifa hizo.
Kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo na kauli amezungumza ni mbaya, imetuchafua kama kampuni. Sisi tunaomba naibu meya abadilishe kauli yake kwa kutoa kwenye vyombo vya habari kwamba alichokisema anaona hana uhakika nacho.
Naam.